Wapendwa, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Mbona sisikii sauti jamani? Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana nguvu ya ajabu kiasi kwamba anaposhuka kwetu mengi yanabadilika. Amina wapendwa. Katika vipindi ambavyo nitakuwa ninaelekeza, nitazungumza kuhusu nguvu ya uponyaji katika sakramenti za kanisa. Nguvu ya uponyaji katika sakramenti za kanisa. Hii nguvu iliyopo katika sakramenti za kanisa yenyewe imesababishwa na Roho Mtakatifu. Sakramenti za kanisa zinapoadhimishwa, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anayetenda katika yale maadhimisho ya kiliturujia. Tunapozungumzia uponyaji, wapendwa, maana yake ni kwamba kuna maradhi au ugonjwa ama udhaifu fulani uliopo sehemu fulani. Ugonjwa unaweza kuwa ni wa kimwili au wa kiroho au yote kwa pamoja. Lakini tutambue wazi kwamba Mungu mwenyewe anafanya kazi kwa njia nyingi ili watu wake wanaoumwa wapate kupona. Kwenye taaluma ya afya, Mungu anafanya kazi kupitia wahudumu wa afya, yani madaktari, manesi, wauguzi na kadhalika, ili wanaoumwa wapate kupona. Kwa asilimia kubwa kupitia kwa hawa wataalamu wa afya wanashughulika na uponyaji wa mwili. Lakini tunaelewa kwamba mwanadamu ni mwili na roho. Na basi ili uponyaji uweze kukamilika, inabidi basi vyote kwa pamoja viweze kushughulikiwa. Tunapaswa pia kuelewa kwamba dalili za ugonjwa zinazoonekana kwenye mwili zinaashiria hali mbaya ya roho ya mhusika, na akipona rohoni basi na mwilini atapona. Kuna mtu ambaye labda ameenda hospitali, amepimwa kwamba anasumbuliwa na maradhi, ugonjwa umeonekana, lakini ule ugonjwa umesababishwa kwa mfano na msongo wa mawazo, katika maana ya kwamba moyoni mwake hana amani, hana furaha, moyoni mwake amewabeba wengi ambao wamemkosea, hajasamehe, hajaachia msamaha. Kitendo cha kuwabeba kwa chuki kumempelekea mwili wake ukaanza kuuma. Kwa hiyo ni katika maana ya kwamba ugonjwa umeonekana, lakini anaweza kupewa vidonge au akachomwa sindano basi, lakini zaidi ya yale madawa ambayo ameyapata, anahitaji kupata mwongozo kwenye utaratibu mzima wa kiroho utakaompelekea kuachia msamaha, ili sasa yale madawa anayotumia yaweze kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ni katika maana ya kwamba dalili za ugonjwa zinazoweza kuonekana katika mwili kwa asilimia fulani zinaelekeza hali mbaya ya kiroho ya huyu mlengwa. Katika somo letu basi wapendwa, tutaona ni kwa jinsi gani ambavyo sakramenti za kanisa zina nguvu. Semeni nguvu. Nguvu. Sauti sisikii, sauti zina nini? Nguvu. Kwa Kiingereza inaitwa power. Sema power. There you are. Now, sakramenti za kanisa zina nguvu ya uponyaji. Na kama nilivyosema, hii nguvu ya uponyaji ipo kwenye sakramenti za kanisa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo hai na anafanya kazi katika maadhimisho ya hizi sakramenti. Hiyo nguvu imewekwa na Mungu ili wale wanaopokea sakramenti hizo wapate uponyaji na kuusambaza kwa wengine wanaohitaji kupona. Sakramenti, tunajua wazi kwamba katika mafundisho ya kanisa letu Katoliki ni kwamba sakramenti ni alama wazi Zinazoonekana na zenye nguvu ya kuleta neema, zilizowekwa na Yesu Kristo ili zitupatie neema, mradi tunaziadhimisha na kuzipokea vema. Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maadhimisho ya sakramenti zote za kanisa na kuwaletea walengwa neema na uponyaji unaokusudiwa. Sakramenti zipo ngapi? Zipo ngapi? Sakramenti za kanisa Katoliki zipo 7, yaani ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio au upatanisho, mpako mtakatifu wa ugonjwa, sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jumuisha 1, 7. Now, hizi sakramenti 7 zipo katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo, nazo ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Kundi la pili ni kundi la sakramenti za uponyaji, nazo ni upatanisho au kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa. Kundi la tatu na la mwisho ni sakramenti za huduma ya ushirika, nazo ni daraja takatifu na sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya daraja takatifu, sakramenti ya daraja takatifu yenyewe ngazi zipo tatu. Ngazi ya kwanza ni ya ushemasi, ngazi ya pili ni ya upadre, ngazi ya tatu ni ya uaskofu na sakramenti ya ndoa. Hizi sakramenti zipo kwenye kundi ya sakramenti za huduma ya ushirika, kwa sababu hizi sakramenti zote mbili zipo kwa ajili ya wokovu wa wengine, kwa ajili ya wokovu wa wengine. Kama zinachangia pia wokovu wa mtu binafsi, ni kwa njia ya kuwahudumia wengine. Sakramenti hizi mbili, daraja takatifu na sakramenti ya ndoa, zinatoa utume wa pekee katika kanisa na zinahudumia ujenzi wa taifa la Mungu. Yule ambaye ni mwanandoa amepokea sakramenti ya ndoa, sio kwamba yupo kwenye sakramenti ya ndoa kwa ajili yake mwenyewe, hapana. Ameitwa na Mungu ili popote anapoishi maisha yake yawe chachu kwa wengine, maisha yake yawe mwanga, maisha yake yawe chumvi iletayo ladha nzuri katika jamii. Wanandoa maisha yao yanapelekea ulimwengu tunaoishi uweze kupata sura mpya kupitia pale ambapo wenyewe wanawajibika. Wanandoa ho. Wanandoa Mungu anapowabarikia na watoto, wanazaa watoto, wanawalea watoto. Hawa watoto kadiri wanavyolelewa, kesho watoto wale watategemewa katika jamii, katika taifa la Mungu. Kadiri ambavyo wao wenyewe hawa watoto walipata malezi kutoka kwa wazazi wao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wazazi waliopo katika sakramenti ya ndoa wana wajibu mkubwa. Kwa hiyo sakramenti ya ndoa walioipokea sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya wengine. Wanapotakatifuzwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu katika taifa la Mungu. Waliopo katika daraja takatifu, mapadre, maaskofu na mashemasi, wameitwa na Mungu kwa ajili ya kulihudumia taifa la Mungu, kila moja katika ngazi yake husika. Mimi ni padre, kwetu ni huko nyumbani, huko mbali kabisa. Nyumbani kwetu huwa naenda kila baada ya miaka mitatu, likizo ya miezi mitatu. Kwa hiyo kule nilikozaliwa kumekuwa ugenini. Nyumbani ndo huku ninakohudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu nimesema hivyo wapendwa, nikakumbuka kwamba leo ni sijui nini. Tumsifu Yesu Kristo. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu tena Roho Mtakatifu. Tarehe 10, leo ni tarehe 10 eh? Leo ni tarehe 10 eh? Okay. Tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2010, mida kama hii ya sasa nilikuwa tayari nimepata daraja ya upadre. Ni Siku iliyokuwa ya kipekee sana, imepigwa na chapa kwenye historia yangu. Kwa miaka 11, muda kama huu, siku kama ya leo, nilipata daraja takatifu. Na baada ya misa, mkuu wa shirika akasogea pale mbele, akaniambia, mwanangu, sasa umepata daraja ya upadre, wewe kama misionari wa Konsolata unatumwa katika nchi ya Tanzania ukatangaze habari njema kule kama misionari wa Konsolata. Pale nikakabidhiwa bendera ya Tanzania na msalaba na Biblia. Nenda mwanangu, nikatumwa. Tumsifu Yesu Kristo. Enendeni ulimwenguni pote mkali. Nikatumwa. Kwa hiyo tunaposema daraja takatifu na sakramenti ya ndoa, kwamba walengwa wanaopokea sakramenti ni kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu, ndio maana yake. Tunatumwa kuhubiri habari njema. Ubatizo, rejea, naomba tusome Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi 16. Marko 16 aya ya 15 hadi 16. Ndio.
Aya ya 15 hadi 16.
Ndio.
Akawaambia,
Akawaambia, nani anayewaambia?
enendeni ulimwenguni mote.
Taratibu. Akawaambia, nani anawaambia?
Yes.
Nani? Ni Yesu.
Yes.
Naomba tuende taratibu, yani mola mola, mola mola. Akawaambia, endelea.
Enendeni ulimwenguni mote
Enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiamini?
atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ndio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
Watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona.
Watapata. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni.
Baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo ni katika maana ya kwamba kumbe sakramenti ya ubatizo, wanaopokea ubatizo wanapata nguvu, wanawezeshwa. Sasa swali ni moja, tunapobatizwa tunatambua kwamba tumewezeshwa? Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu lazima tujiulize tuliobatizwa, kwa sababu unajua mfukoni mwako unaweza kuwa na shilingi 10,000. 10,000 unazo mfukoni, lakini hujui kama unazo. Kwa hiyo kutwa nzima umeshinda nzala. Tumsifu Yesu Kristo. Umeshinda njaa, lakini mfukoni mwako na shilingi ngapi? 10. Haujui kama unazo. Katika maana ya kwamba utajiri unao, lakini hauelewi kama unao. Ubatizo huo. Kipa imara, rejea Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 14 hadi 17 inasema nini? Kipa imara hicho.
Matendo ya Mitume sura ya 8
14 17.
14.
Ndio.
Na mitume walikuwako Yerusalemu,
Na mitume walikuweko Yerusalemu,
waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu,
waliposikia Samaria kwamba imekubali neno la Mungu,
wakawapelekea Petro na
wakawapelekea Petro na Yohana.
Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu,
Aliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao,
Bado hawajashukiwa mmoja wao,
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
ila
Ndipo wakawawekea mikono juu yao,
wakawawekea mikono juu yao,
nao wakapokea Roho Mtakatifu.
nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Roho
Ndio sababu sakramenti ya kipaimara, tunapopokea sakramenti ya kipaimara, anayetupatia kipaimara anaweka mikono yake juu yetu Ishara ya kwamba tumempokea Roho Mtakatifu. Neno la kwanza, kwenye sakramenti ya daraja takatifu, kwenye daraja ya ushemasi, anayemwekea frateli mkono, huyu frateli anayekuwa shemasi ni askofu peke yake, anaweka mikono yake juu ya kichwa cha huyu shemasi mtarajiwa. Kwenye daraja ya upadre, anayewawekea mikono mashemasi anatangulia askofu, alafu anafuata mapadre wote. Kwa sababu tayari anaingia kwenye ngazi ya upadre. Kwenye ngazi ya uaskofu, padre anayepata daraja ya uaskofu, askofu anayeongoza ile ibada pamoja na maaskofu wote waliopo pale ndo wanaomwekea mikono yule padre anayepata daraja ya uaskofu. Sio ngazi ya kwa hiyo kwenye ngazi husika waliopo pale wanamwekea mikono. Kuwekewa mikono ni ishara ya kupokea Roho Mtakatifu. Kanisa Takatifu. Naomba Kanisa Takatifu, Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 17. Hebu tusome walau hizi haya za mwanzoni mwanzoni. Yohane 6 anzia aya ya kwanza.
Yohane 6 aya ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia.
Baada ya hayo, ndio Tiberia ko
Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
mkutano mkubwa umemfuata.
Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Yesu amekuwa mlimani, anaketi huko pamoja na wanafunzi wake.
Na Pasaka ya sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Pasaka ya siku ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Basi Yesu aliinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake.
Ndio akamwambia Filipo,
Akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
tununue wapi mikate?
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda.
Yesu alijua mwenyewe atakalolitenda.
Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haitoshi kila mmoja apate kipande kidogo tu.
Filipo akasema,
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea ndugu yake Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Petro akamwambia, mikate mitano na samaki wangapi?
Wawili. Yesu akasema, waketisheni watu.
Yesu akasema, waketisheni watu.
Na mahali pale palikuwa na majani tele.
Ndio
Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
5,000 yo.
Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawiwa walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Ndio. Ya.
Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula,
Wakavikusanya vikapu 10 na ngapi?
na viwili.
Tayari.
Basi
Yesu tayari hapo. Ekaristi Takatifu ni Yesu mzima chini ya maumbo ya mkate na divai. Anatushibisha kwa chakula cha mbinguni. Vivyo alivyowashibisha hao 5,000 na zaidi kwa mikate mitano na samaki wawili, vivyo hivyo ndivyo anavyotushibisha na Ekaristi Takatifu. Anasema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Ekaristi Takatifu. Wapendwa, katika maadhimisho ya hizi sakramenti kuna baadhi ya sakramenti hapa ambazo mna matumizi ya mafuta matakatifu. Naomba nigusie kwa ufupi kipengele cha mafuta matakatifu katika Kanisa Katoliki kwenye maadhimisho ya sakramenti. Mafuta matakatifu katika Kanisa Katoliki yapo ya aina tatu. Aina ngapi? Tatu. Krisma, mafuta ya wakatekumeni na mafuta ya wagonjwa. Mafuta hayo huwa yanabarikiwa kila mwaka na askofu wa jimbo akishirikiana na mapadi wake siku ya Alhamisi Kuu.
Asubuhi. Inaitwa misa ya Krisma. Baada ya kubarikiwa hayo mafuta yanakabidhiwa mapadre wanaofanya kazi ya kichungaji maparokiani na katika taasisi za kanisa Katoliki. Mapadre ndio wanaotunza hayo mafuta kwa ajili ya matumizi kwenye maadhimisho ya sakramenti. Hamna mlei yeyote anayeruhusiwa kuwa na mafuta hayo. Mafuta ya matakatifu yanatumika katika maadhimisho ya sakramenti zifuatazo: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa na sakramenti ya daraja takatifu kwenye ngazi ya upadre na ngazi ya uaskofu, kwa sababu kwenye ngazi ya ushemasi mafuta matakatifu hayatumiki. Mafuta yanaashiria nguvu za kiroho zilizopo pale ambapo yanatumika kwenye maadhimisho husika. Hapa nimesema kwamba haya mafuta yanatunzwa na wahudumu wadarajiwa wa haya mafuta matakatifu. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambapo kuna mambo mengi kila kona. Unaweza kusikia fulani anasema kwamba eti ana mafuta. Yeye sio padre, sio askofu, sio shemasi wa kanisa Katoliki. Na utaratibu upo. Huu ni katika maana kwamba sisi kama waamini wa Katoliki tutambue wazi kwamba katika kanisa letu Katoliki matumizi ya mafuta ni kama nilivyoainisha: mafuta ya Krisma, mafuta wa katekumeni na mafuta ya wagonjwa. Sasa wewe Mkatoliki unaondoka unasema si umeenda wapi? Eti umepewa mafuta ya upako. Umeyatoa wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi katika ulimwengu wapendwa, ambapo matakatifu ya Mungu yanaongezewa maji, yanapuuziwa. Nguvu zilizopo katika maadhimisho haya shetani anazipinga. Kwa hiyo lazima tuwe macho. Mimi ni mgonjwa, ninapopakwa mafuta ya wagonjwa ninapata afya katika mwili wangu na katika roho yangu. Lakini ninapopata kupakwa mafuta matakatifu katika sakramenti ya mpako mtakatifu ya wagonjwa, sio kwamba niache kutumia madawa ambayo nilikuwa nimepewa na daktari, sio kwamba ninaacha kufuata maagizo ya daktari, sivyo. Kufanya hivyo ni kumjaribu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwe makini. Eti unasema kwamba umetoa wapi? Hapa nazungumzia utaratibu wa mafuta matakatifu katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo kama wewe ni Mkatoliki, muumini Mkatoliki, huo ndo utaratibu wa mafuta matakatifu. Mafuta matakatifu hayana walei, yanawadarajiwa na yanatumika katika maadhimisho ya sakramenti kadiri nilivyoelekeza. Mafuta ya wakatekumeni yanatumika katika maadhimisho ya sakramenti za ubatizo. Mlengwa anapakwa mafuta hayo kifuani mwake. Mafuta wa katekumeni hayo. Mafuta ya Krisma yanatumika kwenye maadhimisho ya sakramenti za ubatizo, na kwenye sakramenti ya ubatizo Krisma inapakwa kwenye paji la uso. Kipaimara yanapakwa kwenye paji la uso, Krisma ya wokovu hiyo. Na kwenye daraja, kwenye sakramenti ya daraja takatifu kwenye ngazi ya upadre, mafuta ya Krisma yanapakwa kwenye viganja vya mikono, na kwenye daraja takatifu kwenye ngazi ya uaskofu mafuta hayo ya Krisma yanamiminwa kwenye utosi wa huyu mlengwa, kuashiria kwamba huyu askofu ndiye anayepata utimilifu wa sakramenti ya daraja takatifu. Kwa mafuta ya Krisma yanatumika katika sakramenti ambazo tunazipokea mara moja tu, nazo ni ubatizo, kipaimara na daraja takatifu. Mafuta ya Krisma pia yanatumika kutabaruku kanisa. Kanisa limejengwa, askofu anapokuja kutabaruku ile kanisa, kutabaruku maana yake ni kwamba ni kuliweka wakfu. Kwa hiyo kwenye kutabaruku kanisa mafuta ya Krisma yanatumika, kwanza yanatumika kwenye altari. Mafuta ya Krisma yanapakwa kwenye altari, vivyo hivyo yanapakwa kwenye nguzo za hilo kanisa, kuashiria wazi kwamba hapa ni mahali patakatifu na makuu ya Mungu yatakuwa yanaadhimishwa hapa. Krisma ya wokovu. Mafuta ya wagonjwa yanatumika kwenye maadhimisho ya sakramenti ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, na anayepakwa mafuta ya wagonjwa yanapakwa kwenye viganja vya mikono na kwenye paji la uso. Wapendwa, kwa ufupi, hivyo ndio yanavyotumika mafuta matakatifu katika kanisa Katoliki.
na sio vinginevyo. Tuelewe mafundisho haya. Pale ambapo labda ulikuwa hauelewi ama ulikuwa unafanya kinyume na utaratibu, hapa ndo tunapoelekezana. Tuache kudanganywa na kudanganyika. Na haya mafuta kadiri ya maadhimisho kwenye sakramenti, haya mafuta hayauzwi. Visakramenti vinavyotumika katika kanisa Katoliki vina utaratibu wake. Lazima tuelewe mambo haya. Wapendwa, baada ya kutoa huo utangulizi, hebu tuangalie sakramenti ya ubatizo. Tuangalie tu sakramenti ya ubatizo, siku nyingine tutaangalia sakramenti nyingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye sakramenti ya ubatizo. Sakramenti ya ubatizo ni sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kwa kuondoa dhambi ya asili na dhambi zingine kama zipo. Dhambi ya asili ni dhambi ambayo walitenda wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Na kutoka pale vizazi vyote vya wanadamu tunazaliwa na hiyo dhambi. Sio kwamba tulitenda, hapana. Ni dhambi ambayo tunairithi. Lakini hiyo dhambi inaondolewa katika maadhimisho ya sakramenti ya ubatizo. Ubatizo unatupatia basi maondoleo ya dhambi ya asili, maondoleo ya dhambi zote binafsi na adhabu yake. Na tunapata pia neema ya utakaso. Sakramenti ya ubatizo pia yatutia alama isiyofutika ya kutufanya watoto wa Mungu na watoto wa kanisa. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 11. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 6 aya ya 11. Inasemaje?
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa,
mlioshwa na mlitakaswa,
lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
mlihesabiwa haki. Imeisha?
Naam.
Safi. Kumbe tunatakaswa. Tulikuwa waovu, lakini sasa tumetakaswa kupitia sakramenti ya ubatizo. Kwa hiyo inatufanya watoto wa Mungu na watoto wa kanisa. Katika ubatizo mna vipengele vifuatavyo. Kipengele mojawapo ni maji. Maji yanatumika kwenye maadhimisho ya sakramenti ya ubatizo. Kwa nini maji yanatumika? Maji yanatumika kuonyesha uzima mpya tunaoupokea, kwani maji yanaharibu dhambi na madhara yake na tunaumbwa upya kama vile Mungu alivyoiharibu dunia kwa maji ya gharika kuu na kujenga ulimwengu upya. Gharika kuu na kujenga ulimwengu upya. Katika utaratibu basi maji yanabarikiwa na padre na askofu au na shemasi. Yanatangulia kubarikiwa ili kutakatifuzwa kwa ajili ya kutumika kwenye ubatizo. Yanatakatifuzwa kwanza, yanabarikiwa. Baada ya maji kubarikiwa, tunamwagiwa maji hayo kichwani, huku anayetubatiza akitaja majina ya Utatu Mtakatifu kwamba fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maji yanatumika, sio soda wala ama maziwa. Tumsifu Yesu Kristo. Angalizo, katika hiki kipengele cha maji kwenye adhimisho la sakramenti ya ubatizo, wingi au uchache wa maji haujalishi, sio hoja kabisa. Cha msingi ni maana ya maji katika maadhimisho haya, kwamba tumesema kwamba maji yanatumika kama ishara na yanaonyesha jinsi ambavyo kwa kutumia maji dhambi inaharibiwa, dhambi inaondolewa. Kwa hiyo uchache au wingi wa maji haijalishi. Haijalishi pametumika matone mawili au ndoo nzima au fulani ametumbukizwa, hapana. Uchache au wingi wa maji sio hoja. Cha msingi ni maana ya maji katika haya maadhimisho. Na maana tumesema wazi kwamba maji yanapotumika yanaashiria kuoshwa, kutakatifuzwa. Katika kanisa Katoliki hakuna eti ubatizo wa maji mengi au sijui wengine wanasema fulani amebatizwa katika maji machache kwa anaenda kubatizwa kwa maji mengi. Hapana. Ubatizo ni ubatizo tu, kwa sababu maji yanayotumika yanatumika kwa ishara. Unaweza kupata Mkristo ndio Mkatoliki alibatizwa vizuri katika Ukatoliki, Ameenda huko alikoenda, ameaminishwa kwamba hakubatizwa kwa sababu hakutumbukizwa ndani ya mto, eti kwa maneno mengine hakubatizwa kwa maji mengi. Na anakubali ni kweli hakubatizwa, kwa hiyo atumbukizwe ndo awe amebatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Hivyo sivyo. Hivyo sivyo. Na akifanya hivyo maana yake ni kwamba haelewi alichokipokea. Haelewi alichokipokea. Maji yanatumika na uchache au wingi wa maji sio hoja. Hoja ni maana ya haya maji, yawe ni matone mawili, iwe ni ndoo nzima basi. Katika kanisa Katoliki hakuna kitu kinachoitwa ubatizo wa maji mengi. Katika kanisa Katoliki ni ubatizo, na ubatizo ni ubatizo tu, na vipengele ndio hivyo, na maji yanatumika katika huo utaratibu. Tusidanganyike. Amina wapendwa. Maji yanabarikiwa kama nilivyoelekeza na padre, shemasi na askofu. Kwenye kipengele cha maji naomba pia nielekeze mambo yafuatayo. Sio sahihi baadhi ya waamini kuleta chumvi ibarikiwe na padre, halafu wanasema wanaenda kuchanganya na maji ili yawe maji ya baraka. Siyo sahihi. Padre anapobariki, anabariki maji, anabariki na chumvi, na anachanganya vyote kwa pamoja, pale yanapatikana maji ya baraka. Kama umeleta chumvi imebarikiwa, umeenda kuchanganya na maji, yale sio maji ya baraka. Tuelekezane vizuri, tufahamu mambo haya, na kama tulikuwa tunafanya hivyo tuache kabisa. Ile chumvi pale anapobariki kuna maneno anayotumia pale. Pale anapobariki yale maji kuna maneno anayotumia pale. Pale anapochanganya yale maji na chumvi kuna maneno anayotumia pale, yanakuwa maji ya baraka. Kama umeishiwa na maji, njoo uchukue maji kanisani. Lakini sio kwamba ulete chumvi ibarikiwe ukachanganye na maji. Hapana, huo sio utaratibu. Pia sio sahihi kama maji ya baraka yanakaribia kuisha, yamebarikia kidogo, alafu sasa unachanganya na maji mengine yaliyobarikiwa ukidhani kuwa yote kwa pamoja yatakuwa maji ya baraka. Hapana, sivyo. Yameisha, yameisha, basi kachote na mengine. Wapendwa, tuelewe kitu kimoja. Nguvu ya Mungu iliyopo katika haya matakatifu tunayozungumzia, hii nguvu inachezewa na shetani. So we must be very careful. Maji ya baraka yamebarikiwa na padre na askofu na shemasi, basi. Na utaratibu ndo huo. Sio kwamba ulete chumvi ikabarikiwa ukachanganya na maji. Hapana. Sio maji yamebakia kidogo uongeze ndoo nzima na nyingine na nyingine na pipa alafu sema ni maji ya baraka. Sio maji ya baraka. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi katika haya maadhimisho. Hicho ni kipengele cha maji kwenye ubatizo. Kipengele kingine ni mafuta ya wakatekumeni. Nimesema mafuta ya wakatekumeni kwenye maadhimisho ya sakramenti ya ubatizo yanapakwa kifuani. Kwa nini? Kuashiria kwamba sisi ni mali ya Mungu, sisi ni wana wa Mungu, na tunapaswa kumtunza mioyoni mwetu kwa kumpenda yeye na wenzetu. Yanapopakwa kifuani ni pale moyo ulipo. Moyo wa mwanadamu ndio chimbuko la kila kitu. Yote mema, mawazo yasiyo yote yanatoka moyoni. Kwa hiyo unapopakwa mafuta ya wakatekumeni inaashiria wazi kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Mtunze Mungu moyoni mwako na umpende yeye na wengine. Mafuta ya wakatekumeni. Kipengele kingine kwenye ubatizo ni kumkataa shetani na kuungama imani. Tunamkataa shetani na kuungama imani. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaweka mkataba na Mungu, mkataba wa maisha, ili kuishi kadiri ya mapenzi yake kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumkataa shetani na kufanya nini? Na kuungama imani. Ndio pale tunaulizwa maswali. Je, mwamkataa shetani? Sijasikia. Mwamkataa shetani? Mwamkataa shetani? Sasa jibu sio twamkataa. Unamkataa ukiwa na nani? Labda wewe unasema kwa twamkataa. Labda wewe umemkataa, lakini wenzio wanamwambia shetani shikamoo. Shikamoo shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jibu ni namkataa. Mimi namkataa. Mamkataa shetani? Sauti, mamkataa shetani?
Namkataa. Na mambo yake yote nayakataa, na fahari zake zote nazikataa. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na sadiki. Kwa hiyo majibu ni ya wasadiki, yani kwa hiyo na sadiki na mkataa. Unaweka mkataba na Mungu. Unapoweka mkataba na Mungu, huu ni mkataba wa maisha, na ni mkataba ambao lazima uheshimu. Sasa huwezi kuweka mkataba na Mungu kwenye ubatizo, lakini mtiririko wa maisha yako unamwabudu shetani. Lazima, yani kitendo cha kuweka mkataba na Mungu maana yake ni kwamba maisha yako yaendane na ule mkataba. Huwezi kuweka mkataba na Mungu na ukaenda kuweka mkataba na shetani. Shetani atakumaliza. Lazima kuvunja mkataba na shetani ili kuweka mkataba ama kuimarisha mkataba wako na Mungu. Kumbe ni wewe shetani. Dini. Nilipopewa jina la Mtakatifu George, kwanza Mtakatifu George ananiombea, hilo la kwanza. La pili, Mtakatifu George maisha aliyoyaishi kwangu ni chachu, yananisaidia niweze kufuata nyayo zake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika malezi ya watoto wetu siku hizi inaleta changamoto sana pale ambapo tunawaita watoto wetu majina ya ajabu ajabu. Mtoto amekosea, umeanza kumuita wewe ni kama umbwa, wewe si ni kama. Sasa kama umemuita umbwa, ukiona ameanza kubweka useme kama amerogwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jina linaumba. Amina wapendwa. Siku moja nilikuwa sehemu fulani nikiadhimisha ubatizo. Sasa nikawa ninakagua zile form za walengwa wabatizwa. Form moja nikaona jina limeandikwa, hii jina gani? Ati limeandikwa pale sina taabu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikauliza katekista, huyu mzazi eti mtoto ataitwa nani? Mtoto ataitwa sina taabu. Hili jina limetoka wapi? Nikamwambia hii sio jina la Kikristo, hiyo jina ni mtakatifu yupi alikuwa anaitwa sina taabu? Tumsifu Yesu Kristo. Jingine nikasoma linaandikwa kwamba mkono kulima. Jamani. Nikaona kwa hiyo issue ni kwamba hapa tunaposema jina ni katika maana kwamba jina linaumba. Tafuta jina ambalo linaleta baraka na neema katika maisha ya huyu anayebatizwa. Jina, kupewa jina la Kikristo lina maana yake kama vile nilivyoelekeza. Mshumaa unaowaka, tunapewa mshumaa unaowaka, ishara ya mwanga wa Kristo. Tunakabidhiwa ili tuulinde hadi tukamlaki Bwana huku mshumaa huo ukiwa umewaka. Mshumaa huo. Mishumaa inayotumika kwenye maadhimisho ya ubatizo inawashwa kutoka kwenye mshumaa wa Pasaka uliotumika mwaka huo. Mshumaa wa Pasaka ni ishara ya Kristo mfufuka miongoni mwa waamini wake, akiwaangazia na kufukuza giza ya dhambi katika maisha yao. Mshumaa uliowaka. Mshumaa uliowaka ni ishara ya maisha yetu, lakini katika kadiri tunavyoendelea na maisha yetu, huu mshumaa tunaweza kuuzima kupitia dhambi zetu, kupitia udhaifu wetu. Ukizimika huu mshumaa, tunapaswa kurudi tena na kuwasha tena upya kwenye sakramenti ya upatanisho au kitubio. Pale ndo mna kiberiti cha kuwasha tena ule mshumaa uliozimika. Tunapopata sakramenti, tunapoungama dhambi zetu, ule mshumaa unawaka tena. Amina wapendwa. Mshumaa unaowaka pale pale kwenye maadhimisho ya sakramenti ya kitubio ya ubatizo, tunapewa nguo nyeupe. Semeni nguo nyeupe. Nguo nyeupe. Ehe. Nguo nyeupe tunayopewa kwenye maadhimisho ya ubatizo ni ishara ya cheo cha wabatizwa, kwamba sasa wamekuwa wa Kristo na kumvaa Kristo, na hivyo basi nguo hiyo nyeupe wakaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu, mbele ya Mungu. Nguo nyeupe ni ishara ya maisha ya mlengwa, kwamba aishi maisha yake bila doa, bila madoa ya dhambi. Lakini hii nguo nyeupe tunayopewa wakati wa ubatizo inaweza kuchafuka kupitia dhambi. Tunaalikwa hiyo nguo iliyochafuka tuipeleke kwenye sakramenti ya kitubio, ndo pale tukaisafishe. Pale ndo mna sabuni ya kusafisha nguo zetu zinazochafuka katika maisha yetu ya imani. Amina wapendwa, nguo nyeupe. Mwishoni mwa adhimisho la ibada ya ubatizo, padre au shemasi au askofu anayebatiza anagusa masikio na midomo ya wabatizwa. Na anasema nini? Anasema Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, afungue masikio yenu muweze kusikia neno la Mungu.
Na midomo yenu ili muweze kulitangaza. Kumbe kwa kupokea sakramenti ya ubatizo tunafanywa kuwa wainjilishaji, kumtangaza Mungu, kutangaza habari njema. Lakini huwezi kutangaza kile ambacho uishi, lazima umshuhudie katika maisha yako ndio upate nguvu za kwenda kumtangaza. Katika maadhimisho ya ubatizo kuna msimamizi wa ubatizo. Kazi ya msimamizi ni ipi? Ni kumwombea mbatizwa, kumlea, kumshauri na kumuongoza mbatizwa katika maisha ya Ukristo wakishirikiana na wazazi wake kwa mfano mzuri wa maisha ya Kikristo. Wewe ni msimamizi. Kusimamia maana yake ni kwamba ni kutembea pamoja na huyu ambaye umemsimamia. Wakati mwingine fulani amemsimamia mtoto fulani ama mtu mzima fulani, lakini amesahau. Wewe namfananisha na mama ambaye ameenda labor ward lakini amesahau kama alikuwa kule. Tumsifu Yesu Kristo. Kusimamia ni kulea, ni kutembea pamoja na huyu. Mimi aliyenisimamia msimamizi wangu, nilibatizwa nikiwa mdogo, nikiwa na wiki 2. Na msimamizi wangu aliyenisimamia anaitwa Richard. Na ninakumbuka nilipokuwa mkubwa, basi wazazi wangu wamenionyesha kwamba huyu ndo msimamizi wako. Na tukawa marafiki. Kila tukifunga shule naenda kwake walau wiki moja, ananielekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye siku ya upadirisho wangu tarehe 10 Julai 2010, yule msimamizi wangu alikuwepo kwenye mabenchi ya mwanzo mwanzoni hapa, akishuhudia yule mtoto aliyempakata, aliyeshuhudia akimwagiwa maji kwenye mto analia. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyemshuhudia akibatizwa akiwa na wiki 2, sasa amejilaza kifudifudi, anapokea sakramenti ya daraja takatifu. Nategemea kati ya wote walioshiriki upadirisho wangu, msimamizi wangu wa ubatizo, na yeye ndio huyo aliyenisimamia kipaimara, alikuwa na furaha kubwa sana. Yale ni matunda ya malezi. Wewe ni msimamizi wa fulani katika ubatizo, katika kipaimara, katika ndoa, tembea pamoja na mtoto wako ili mwisho wa siku usije ukasema kwamba amepinda, mimi basi ndo sikuwajibika. Na mbele za Mungu, yule uliyemsimamia katika ubatizo, katika kipaimara, katika ndoa, utaulizwa maswali na Mungu. Ili usiulizwe maswali na Mungu, wajibika kwa nafasi yako. Msimamizi wa ubatizo ana wajibu ambao inabidi aweze kufanyia kazi. Wapendwa, katika sakramenti ya ubatizo basi tunaweza kusema wazi kwamba maneno ya kiliturujia yanayoambatana na maadhimisho na matendo mbalimbali kwenye sakramenti ya ubatizo, kadiri nilivyoelekeza, yanaashiria nguvu ya uponyaji iliyopo katika hii sakramenti. Sema nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Yote hayo yanafanyika kwa imani kuu, sio maigizo. Hivyo basi, huyu mbatizwa anaponywa kutokana na madhara ya dhambi ya asili na dhambi zingine kama zipo na adhabu ya dhambi. Mbatizwa huyu anawekwa huru, anafunguliwa, anafanywa mtoto wa Mungu na mtoto wa kanisa lake. Hii ndo sababu kama mtu hajabatizwa hawezi kupokea sakramenti zingine, kwani sakramenti ya ubatizo inatufungulia mlango wa kupokea sakramenti zingine. Wapendwa, katekesi au mafundisho kuhusu sakramenti ya ubatizo yana upana wake. Nimegusia tu machache. Jiulize wewe upo wapi? Ulibatizwa? Ndio. Nilibatizwa? Ndio. Je, ninatambua kile kilichofanyika katika maisha yangu kwenye ubatizo wangu? Moja. Pili, katika ubatizo wangu nilifanywa kuwa mtoto wa Mungu na mtoto wa kanisa. Je, ninaishi hivyo? Katika sakramenti ya ubatizo nilipewa mshumaa unaowaka. Je, katika maisha yangu sasa hivi mshumaa niliopewa kwenye ubatizo wangu unawaka au nimeuzima? Kama nimeuzima, nimeelekeza ni wapi pa kwenda kuuwasha tena. Amina wapendwa. Katika ubatizo nilipewa nguo nyeupe inayoashiria cheo changu mimi kama mbatizwa. Je, katika maisha yangu kadiri ninavyoyaishi, nguo yangu niliyokabidhiwa siku ya ubatizo, je, ni safi au nimeichafua? Kama ni safi, ninafanya vipi ili niendelee kuhudumisha huo usafi? Amina wapendwa, naomba nipitie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama ni chafu, Ninafanya nini ili niende Dobi? Semeni Dobi. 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 Ehe, there you are. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeenda sasa Dobi ipo, lakini nimeenda ama ninaishia kuzembea zembea na kuahirisha ahirisha, nitaenda kesho, mila au mila au mila au mila au ambayo haifiki. Tumsifu Yesu Kristo. Ufike muda wapendwa, tutambue wazi kwamba kile tulichopewa na Mungu kwenye maadhimisho ya ubatizo ni kikubwa, na tunaonewa wivu na shetani, na ashindwe katika jina la Yesu. Usipotambua thamani ya ulicho nacho, mwenzio atakuibia, na baada ya kukuibia kesho anakuja kukuuzia kwa bei kubwa. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam siku moja, alafu nilikuwa nimemtembelea pale pale. Sasa pale pale akatoka nje akaniambia, natoka nje kidogo nimwelekeze dereva anaenda sokoni. Sasa nikasikia pale akimwelekeza yule dereva akimwambia, alikuwa anaenda si Kariakoo. Sasa yule dereva akawa anaelekezwa na pale anaambiwa kwamba kumbuka ukienda kule Kariakoo lazima uwe makini. Kule unaweza kuibiwa taa ya gari na unapiga kona kona mara mbili unauziwa ile taa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachotaka kusisitiza wapendwa ni kwamba thamani ya tulicho nacho tusipoitambua tutaibiwa. Mwisho wa siku aliyekuibia anakuja kukuuzia kwa bei kubwa. Ujitambue. Tumebatizwa na kutumwa, tumepewa nguvu. Roho Mtakatifu amefanya kazi kubwa katika maadhimisho ya ubatizo. Tujitambue na tufungue ukurasa mpya katika maisha yetu. Haijalishi umedondoka mara ngapi, haijalishi ni mara ngapi umechafua nguo yako, haijalishi ni mara ngapi umezima taa yako uliopewa siku ya ubatizo, haina shida. Mungu amekuja kututafuta katika kongamano hili leo, ikiwa ni siku ya pili. Tazama ni kwa jinsi gani ambavyo umeishi ubatizo wako. Umebatizwa na kutuma, na kama umetuma maana yake ni kwamba unaenda. Nendeni. Hebu simama, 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 simama.